Ni wema wa Mungu tu. Unaweza kukuta hujawahi kulazwa, hujawahi kwenda hospitali, hujawahi kukutana na ajali, hujawahi kukutana na mabaya, hujasikia watoto wako wakiugua. Ni neema za Mungu tu. Haimaanishi ni watakatifu, haimaanishi wewe ni mtakatifu. Ni neema ya Mungu. Akasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, na rehema zake ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila siku. Ni rehema za Bwana kwamba hatujaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nishare na wewe kitu hapa, nataka tuombe. Nimekuwa mwezi wa 11 nikiwa kwenye maombi mbalimbali, na Mungu akawa ananisisitiza kwenye baadhi ya vitu, ananiambia niombee. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kati ya kitu ambacho alizungumza wiki 2 zimezoisha, akazungumza wiki iliyoisha, na akazungumza jana, ananionyesha. Na nilikuwa nikiona magari, ajali nyingi za magari, ajali nyingi za magari. Nikamuuliza Mungu ni nini, akaniambia omba, kwa sababu shetani mwezi huu wa 12 amechopanga ni ajali nyingi kutokea, ajali ambazo zitagharimu maisha ya watu, lakini ni ajali za barabarani, ni ajali za barabarani, ni magari yanagongana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyombo vya usafiri vinapata ajali. Akaniambia uombe, pata wakati wa kuomba. Nataka uombe kwa ajili ya Watanzania wote. Nataka uombe na ukatae. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunasimama kinyume na ajali za pikipiki, tunasimama kinyume na ajali za magari, tunasimama kinyume na ajali za malori, tunasimama.